Milioni 3 tutaitoa, tutachangia hii budget. Lakini pia jamani, mnajua siku hizi kuna kitu tunaitwa utandawazi.
Tukio ambalo limenigusa toka nikiwa kwenye kwaya, mimi sina tukio lingine zaidi ya kusema kwamba niliguswa na kuolewa na mwalimu wa kwaya. Kwa hiyo ni tukio la kubwa ambalo limenigusa, maana nimeona faida yake, nina watoto wazuri wanne. Kwa hiyo mimi ni tukio langu kubwa nikiwa ndani ya kwaya.
Tumeipa jina la Fimbo ya Musa, hasa ikizingatiwa jinsi ambavyo ile fimbo ilivyoweza kufanya kazi wakati wana wa Israeli walipokuwa kule Misri. Wakiwa kule Misri, kila muujiza uliofanyika, ile fimbo ilihusika.
Mtazamaji wa Kaja TV na Jibu TV, hapa ni kanisa la Tanzania Assemblies of God lililopo eneo la Wazo jijini Dar es Salaam, na hapa kuna tukio kubwa la uzinduzi wa album. Ni kwaya ya Ndege wa Mapambazuko ya kanisa hili wanazindua album yao, na sisi Jibu TV na Kaja TV tupo mahali hapa kwa ajili ya kukuletea uzinduzi huu ambao unafanyika hapa. Mimi naitwa Azizi Mlangwa, na kusitu endelea kufuatilia Kaja TV na Jibu News TV ili uweze kupata matukio mbalimbali ukiwepo uzinduzi huu wa albamu ya kwaya ya kanisa la TAG Ndege wa Mapambazuko. Kumbuka tu leo ni Oktoba 27, 2023. Tupo hapa, endelea kuwa pamoja nasi.
Kaja TV ni channel bora kabisa, ipo kwa ajili ya kukuletea matukio mbalimbali kama vile habari, matukio ya kijamii, kisiasa, kiuchumi, michezo, mikutano ya Injili, harusi na ibada mubashara. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike ili uendelee kupata taarifa mbalimbali kutoka hapa Kaja TV.
Mimi kwa jina naitwa Richard Vincent, ni mwalimu wa kwaya ya Ndege wa Mapambazukoni kuanzia mwaka wa 2003 ndipo nilipoanza huduma hii ya kuifundisha kwaya ya Ndege wa Mapambazukoni. Namshukuru Mungu kwa sababu amekuwa pamoja nami katika huduma hii akinitia nguvu na kuniwezesha, kwa sababu huduma hii kimsingi ina changamoto nyingi, na hasa ikizingatiwa kwamba ni kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu huwa haikosi changamoto, lakini cha kumshukuru Mungu ni kwamba hata katika ugumu Mungu anaonekana na kunitia nguvu na kuendelea mbele. Ninamshukuru Mungu kwa kufikia siku ya leo ambayo tunakwenda kuzindua album. Ni album ya tatu ambayo inajulikana kwa jina la Fimbo ya Musa, na tunaizindua katika mfumo wa audio, tukijiandaa kuitoa katika mfumo wa DVD kwa maana ya video. Namshukuru Mungu kwa hilo. Albamu ina nyimbo 10. Wimbo wa kwanza unaitwa Fadhili za Bwana, lakini kuna Ewe Mungu, Mungu mwenye enzi, kuna Furaha, Fimbo ya Musa, Yesu Yuaja, Moto wa Uamsho, Mbingu Zinashangilia na nyinginezo.
Lakini jumla zipo 10 kwenye albamu yetu
Sawa, na kwa nini labda mmeamua kuita hii album kwa jina la Fimbo ya Musa?
Fimbo ya Musa.
Kwa nini?
Ya, tumeipa jina la Fimbo ya Musa hasa ikizingatiwa jinsi ambavyo ile fimbo ilivyoweza kufanya kazi wakati wana wa Israeli walipokuwa kule Misri. Wakiwa kule Misri, kila muujiza uliofanyika, ile fimbo ilihusika. Na hata walipokuwa wakivuka bahari ya Shamu, ile fimbo ilifanyika kutoa miujiza, ikiwa ni tafsiri ya Bwana Yesu. Kwa jinsi ambavyo miujiza ile iliyofanyika kule Misri na ile safari ya wana wa Israeli jangwani, ndivyo siku hizi za leo tunapaswa kumtumia Yesu. Hakuna jambo lolote linaloweza kufanyika isipokuwa kwa njia ya Yesu. Ndio maana tukaipa jina Fimbo ya Musa, jinsi ambavyo ilifanya kazi kule Misri na katika safari ya wana wa Israeli jangwani, na sawa sawa jinsi ambavyo jina la Bwana Yesu linavyofanya kazi siku hii ya leo katika kanisa la sasa.
Sawa, na labda jamii itarajie nini sasa kutoka kwenye hiyo album ya iliyobeba jina la Musa, itarajie nini jamii?
Fimbo ya Musa. Ya jamii itarajia kupata mambo mazuri, ikiwa ni pamoja na kupokea mafunzo mazuri ya kiroho yanayoweza kuwatoa hatua moja kwenda hatua nyingine, na lengo ni kuwahubiria injili ya wokovu. Kwa hiyo watu watakaposikiliza ile albamu itawajenga na kuwapeleka mbele katika safari ya kwenda mbinguni. Mgeni rasmi anatarajia kuwepo ndugu yetu anaitwa Nyirenda. Huyo ndiye mgeni rasmi katika siku ya leo.
Ni nani?
Yeye ni muumini. Ya, ni muumini, lakini tumempendekeza kwamba aje ashirikiane pamoja nasi katika huduma hii ya uzinduzi siku ya leo. Natarajia kuwa na kwaya 12 pamoja na waimbaji binafsi. Yes.
Unaweza kutaja kwaya kwa faida ya
Sio kwa mfululizo wa zote, ila baadhi naweza nikazitaja. Kuna wenyeji wa hapa kwa maana ya WWK tumewapa kipaumbele, kwaya ya wanawake, lakini pia kutakuwa na kwaya ya vijana. Tunayo kwaya ya kutoka pale Kilimahewa TAG, lakini tunayo kwaya ya vijana kutoka pale Mbezi Beach inaitwa The Heroes, na nyinginezo nyingi zitakuja mahali hapa. Kwa hiyo tunatarajia kuwa na tamasha zuri lenye kumuinua Mungu lililochangamka. Ya kimsingi natoa wito kwamba jamii tumrejelee Mungu kwa sababu nyakati hizi ni nyakati za mwisho. Sasa tunapaswa kujiandaa kwa kumrejea Mungu ili tunapomaliza safari yetu basi tukaone na Mungu, maana kuishi hapa duniani halafu kumaliza maisha vibaya haina faida. Kwa hiyo tumrejelee Mungu ili hata tunapoondoka katika ulimwengu huu basi tuwe na faida huko tuendako. Huo ndio wito wangu kwa jamii. Wito kwa waimbaji, natoa wito kwamba tujitahidi kuishi maisha matakatifu, kwa sababu mwisho wa yote ni kwenda kutoa hesabu ya maisha yetu tuliyoyaishi hapa duniani. Uwe ni mwimbaji mzuri, lakini kama huishi maisha ya kumcha Mungu haitakusaidia. Maana maandiko yanasema kwamba itamfaa nini mtu kupata ulimwengu wote halafu na yeye mwenyewe akapata hasara ya nafsi yake. Kwa hiyo unatoa wito kwa waimbaji pamoja na kumwimbia Mungu kwa njia, kwa kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, maisha matakatifu ni kitu cha msingi sana.
Mimi naitwa Ndesh Caston Mwashilindi, ni mshirika wa kanisa la TAG Wazo Hill lililoko chini ya askofu wetu Aaron Mwashilindi. Mimi ni mmojawapo wa kwaya ya Ndege Mapambazukoni. Nimeanza zamani sana toka mwaka 1996 nikiwa msichana. Nimefanikiwa kuimba kwaya kwa miaka yote karibia 25 sasa. Mungu amekuwa akionekana katika uimbaji na nimekuwa mwaminifu, na kwaya yetu imekuwa na matokeo mazuri. Watu wameokoka kupitia kwaya yetu, wamefunguliwa. Kwa kweli imebariki kila mtu. Kwa kipindi chote hicho cha uimbaji, nikiwa msichana pia nilipata mchumba ambaye ndiye alikuwa mwalimu wa kwaya, mwalimu wa pili ambaye Caston Mwashilindi. Kwa hivyo tunaendelea na bado tuko pamoja. Mungu anaendelea kutuonekania na anaendelea kutupigania. Jina la Bwana libarikiwe. Tuna matarajio ya kuzindua albamu yetu ya Fimbo ya Musa, na tunahitaji Mungu atuwezeshe twende mpaka shooting. Hivyo tunawakaribisha wote. Asante.
Kwa kweli siri hii ni kubwa kwa sababu niliona uimbaji una manufaa makubwa sana. Unapomtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, unakuwa unauishwa kila siku na unakuwa na amani, unakuwa na furaha. Uimbaji ni kitu cha tofauti sana. Kwa hiyo sikuona sababu ya kukata tamaa. Kila siku natamani nimuimbie Mungu. Hivyo ndiyo faida ninayoiona kubwa, na inakupa ulinzi wa kimungu, ulinzi wa kiroho na ulinzi wa kimwili. Amina. Kwa kweli nataka niwape ujumbe kwamba maisha ya uimbaji ni ya milele. Tunapotoka hapa, tunakoelekea mbinguni ni kuimba tu. Kwa hiyo kama kuna ambaye amekata tamaa kwa namna yoyote ile, labda ni maisha, labda ni majaribu, kwa kweli anatakiwa ajitahidi kumrudia tena Mungu kwa njia ya uimbaji. Maana utumishi wa uimbaji una faida kubwa sana. Mungu atakuinua, atakuponya utakapochukua tena safari ya uimbaji. Kwa hiyo usikate tamaa, mtu wa Mungu, usikate tamaa. Maisha ya uimbaji ujue kwamba ni milele. Kule hakuna kuhubiriwa, hakuna kushuhudiwa, ni uimbaji tu. Tukio ambalo limenigusa toka nikiwa kwenye kwaya, mimi sina tukio lingine zaidi ya kusema kwamba niliguswa na kuolewa na mwalimu wa kwaya. Kwa hiyo ni tukio la kubwa ambalo limenigusa, maana nimeona faida yake, nina watoto wazuri wanne. Kwa hiyo mimi ni tukio langu kubwa nikiwa ndani ya kwaya. Wito kwa jamii ni kwamba bado nasisitiza kwamba uimbaji ni kitu kimoja cha muhimu sana. Jamii inatakiwa imtafute Mungu kwa njia ya uimbaji. Vipo vichipukizi wanaotamani kumwimbia Mungu lakini wanarudi nyuma. Bado ninawaasa kwamba wamtafute Mungu kwa njia ya uimbaji. Unaweza ukawa mwimbaji hata usiombe, lakini uimbaji ukakupa wewe kufunguliwa kwa kila kitu na ukakupa faida kubwa. Kwa sababu unapomwimbia Mungu kuna watu ambao wanaokoka, watu wanafunguliwa kupitia zile nyimbo. Kwa hiyo unakuwa tayari umeshahubiri, tayari umeshashuhudia, tayari umeshaombea kupitia tu nyimbo ambazo utakwenda kuziimba. Kwa hiyo uimbaji ni kitu kikubwa. Jamii tufunguke. Wale ambao kama umepewa karama ya uimbaji, basi Mungu akupe namna ya kuamka upya ili umwimbie zaidi.
Namshukuru Mungu kwa siku ya leo. Kwanza kwa majina yangu naitwa Mrs. Rose Komba, ni mshirika wa hapa kanisa la TAG Wazo Hill. Mimi kwa kifupi binafsi nilijiunga kwenye kanisa la TAG Wazo Hill mwaka 87. Nimefika katika kanisa hili nikiwa tayari nimeshaokoka, lakini pia nilivutiwa na kwaya ya Ndege wa Mapambazuko ambayo ilikuwa inaimba vizuri, na asili ya hii kwaya wenyewe walikuwa wanaimba bila vyombo, lakini walikuwa wanaimba vizuri kiasi kwamba tulikuwa na mialiko tofauti tofauti miaka hiyo, kabla hata mambo ya jimbo, mambo ya tukiwa kwenye CS, tulikuwa tunamtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, na mimi nilikuwa naimba kwenye sauti ya pili kwenye kwaya hii ya Ndege wa Mapambazuko. Mwalimu wetu ambaye mimi nilimkuta kwenye kwaya ya Ndege wa Mapambazuko alikuwa anaitwa Mwalimu Dickson Chua. Alikuwa ni mwalimu ambaye anafanya kazi STI, lakini alikuwa asili yake ni Malawi. Alitufundisha nyimbo nyingi, nyimbo za Kiswahili, nyimbo za Tanzania yani, na nyimbo za Kimalawi. Kwa hiyo kwaya yetu ilikuwa inaimba nyimbo za aina mbili, nyimbo za Kimalawi na nyimbo za kawaida. Kwa hiyo pia ilitokea watu kuipenda sana kwa sababu tulikuwa tuna mchanganyiko wa nyimbo zetu. Na kwaya yetu ilikuwa inafanya vizuri kwa sababu ilikuwa ina kila mwaliko tulikuwa tunaukubali na tulikuwa hatuna shida nao. Na mpaka sasa hivi tunamshukuru Mungu bado anaendelea kututetea kwa sababu kwaya hii na tumeendeleza jina hili mpaka leo. Kama vikundi vingine, wakati mwingine vikundi vinayumba nini, lakini tunamshukuru Mungu kwaya yetu imeendelea kusimama na mpaka siku ya leo tumefikia tunaenda kuizindua hii kwaya kwa albamu ya pili, lakini tunatarajia baadaye tutafanya shooting ya video na pia tunatarajia tufanye uchangishaji kwa ajili ya vyombo vya muziki kwa ajili ya kanisa letu na huduma hii ya uimbaji pia. Tunaamini siku ya leo ambayo tumeiandaa na tumeiombea itatuletea mafanikio makubwa katika uzinduzi wa albamu yetu ambayo tunaitarajia italeta mafanikio makubwa katika kanisa letu.
Amina.
Jina langu ninaitwa Caston Jackson Mwashilindi, ni mmojawapo wa mwalimu kati ya walimu wa nne ambao tayari wapo kwenye kanisa hili na wengine ambao hawapo. Ni mwalimu wa kwaya ya Ndege Mapambazukoni TAG Wazo Hili. Kwaya hii ya Wazo Hili au TAG au Mapambazukoni kwaya, kwa jina halisi anaitwa Ndege wa Mapambazukoni. Ni jina ambalo tulipewa baada ya kuimba pambio moja linaitwa Ndege wa Mapambazukoni, wanaingia wanaingia, lile pambio lilishamili mpaka tukaitwa jina hilo la Ndege wa Mapambazukoni, na ndio jina ambalo linaendelea mpaka leo. Ni kwaya ya kanisa la TAG Wazo Hili chini ya mchungaji Aaron Mwashilindi ambaye ndio askofu wa kanisa la TAG Wazo Hili. Kwaya hii ilianzishwa mwaka 1982 tukiwepo wanakwaya 6 au 7 hivi. Mwalimu wetu wa kwanza alikuwa anaitwa Dick Chua au Dickens, yeye ni raia wa Malawi ambaye tayari Mungu alishamtwaa, hayupo duniani. Mwalimu huyu ndio ambaye tulianza naye pamoja kwaya hii, na baada yeye kutoka tu alipoelekea kwao ndio hakurudi tena, na badala yake akawa ameshika ambaye ni mchungaji wetu au askofu Aaron Mwashilindi wa kanisa la TAG Wazo Hili. Baada ya hapo yeye akawa ameendelea zaidi kwenye huduma zingine, na hii kwaya akaiacha chini ya Carson Jackson Mwashilindi ambaye ndio mimi ninayoongea. Kwa hii nimeendelea nayo, na baada ya hapo nikapata changamoto za kiafya, na ndipo ndugu yetu Richard alipoishikilia hii kwaya, na ndio anayoendelea mpaka dakika hii katika kanisa hili la TAG Wazo Hili. Na leo tarehe 27 mwezi wa 10 2024 ndio siku ya uzinduzi wa albamu ya kwaya, na ndio maana tumewakusanya makanisa tofauti tofauti, wanakwaya wapo mahali hapa kwa ajili ya kutia moyo uzinduzi huo wa kwaya ya Ndege Mapambazukoni. Kwa ujumla, kwa sasa hivi kuna viongozi wote katika kwaya, kuna mwenyekiti, kuna katibu na wengine ambao wanafuata kwenye kwaya hii. Zamani ilikuwa ni mwalimu peke yake ndio anaratibu sehemu zote, kulikuwa hakuna kiongozi mwingine zaidi ya mwalimu wa kwaya tu. Sasa hivi tunamshukuru Mungu kwamba viongozi wote, yani kuna idara ambayo imekamilika tayari inaendelea katika kanisa hili la TAG Wazo Hili. Asanteni sana na karibuni sana.
Sawa, na katika kipindi chote labda mmefanikiwa kuhudumu katika maeneo yapi na yapi?
Sehemu ambazo tumehudumu ni nyingi sana, hata makanisa mengine tumeanzisha kwa njia ya kwaya ni pamoja na Boko, Mtongani, tumehudumia hadi mjini maeneo Mwananyamala, tumekwenda mpaka Kinondoni. Kinondoni ndio lilikuwa kanisa letu mama kipindi hicho, kabla sisi hatujaanzisha kanisa sehemu ya kuabudia, maana tulikuwa tunaabudia katika chuo cha Saluji Training Institute ambalo liko jirani tu na kanisa hili. Kwa hiyo tumehudumu sehemu mbalimbali na kuanzisha makanisa sehemu nyingi. Makanisa ambayo yametuzunguka hapa yote yametokana na kanisa la TAG Wazo Hili, yale ya TAG. Na ni moja ni kanisa pia ni kama kanisa mama kwa maeneo haya. Nyimbo za Injili kwa kweli sijui nielezeje, kwa sababu sasa hivi imeshakuwa na teknolojia kubwa sana tofauti na zamani. Tulikuwa tunaimba hakuna cha labda kama ni kwaya inaimba hakuna cha step ya sarakasi au nini, watu wanaruka vile wanaruka. Hapana, ilikuwa ni ushangiliaji hasa wa rohoni. Japo kwa hata sasa hivi mambo ya rohoni yanaendelea, lakini teknolojia pia nayo imeingilia kati kwenye swala hilo pia. Teknolojia inasaidia pia kuwaleta watu kwa Yesu, lakini kwa wengine ambao hawajaingia hasa kineno inawaathiri, kwa sababu wanachukua ile teknolojia ndio wanapaa nayo tu, lakini mambo ya rohoni utakuta Yako kidogo sana, asilimia kidogo sana, lakini tofauti na zamani. Mtu zamani ilikuwa akichukua jambo la kimungu analichukua hasa hasa na kuondoka nalo. Lakini sasa hivi kwa sababu teknolojia, mtu yuko nyumbani anaweza kahubiri akaweka hata speaker huko nje linahubiri, lakini yeye kajificha chumbani. Tofauti na zamani. Zamani ilikuwa ni moja kwa moja, labda unakwenda unahubiri wewe mwenyewe tena bila speaker, bila chochote kile. Na uimbaji ulikuwa ni hivyo hivyo. Na ulikuwa ni uimbaji wa live. Sana sana sisi tumeanza hapa na uimbaji wa moja kwa moja au unasema acapella. Sio mambo ya vyombo au sio mambo ya CD au flash au memory card. Lakini tulikuwa naimba ana kwa ana, yani live au mbashara. Asante sana. Kulinda utakatifu hapa kwa kweli ni pamoja, tunaanzia yani kwa walimu wetu wa kwaya. Walimu wa kwaya ni walimu mmojawapo wanaelimisha hata mambo ya kiroho, sio uimbaji tu. Wanaanzia kiroho, utakatifu wa mtu, kiroho cha mtu kikiwa safi na neno lako ambalo linatoka mdomoni linakuwa safi au linakuwa ni moja kwa moja la kimungu, linakuwa na utukufu wa kimungu, tofauti na zamani. Na kutoka hapo, na mchungaji pia anasaidia kwa washirika wote kuwaeleza kitu kama hicho au kuelimisha kitu kama hicho. Lakini hili linaanzia kwa walimu wenyewe, ndio wanaelimisha wanakwaya pia kuwa safi wa moyo. Kwa kweli wito wangu mkubwa kwa kweli, turudi tupige magoti, tumwombe Mungu aendelee kutuvuvia Roho Mtakatifu kwa ajili ya kumsifu yeye, ili uimbaji wetu ukubalike katika kweli, tusiwe katika biashara au tusiwe katika kuonekana au tusiwe katika kujiinua au kwamba sisi ndio wenyewe au kutafuta umaarufu, lakini tuegemee mbele ya Mungu.
Asante, asante DJ, asante DJ. Makofi kwao. Piga makofi na vigelegele. Haya. Sasa niwaombe sasa mkakae pale. Nadhani vile vitu vingi sawa. Kaeni pale. Kwa heshima na taadhima nimkaribishe mgeni wetu rasmi aweze kujibu risala. Makofi na vigelegele. Wote. Piga makofi. Ndege wa mapambazuko, piga makofi, shangilia. Yesu, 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 Yesu. Pepea, pepea, pepea mgeni rasmi, pepea mgeni rasmi, pepea, pepea, pepea. Haleluya. Amen.
Kwa hiyo hiyo shilingi milioni 3 tutaitoa, tutachangia hii budget. Lakini pia jamani, mnajua siku hizi kuna kitu tunaitwa utandawazi. Habari ziko nje nje hapa. Tukisema tutoe burungutu hapa, tunaweza kukutana bisibisi hapa. Kwa hiyo tunachokiomba, tunaomba, narudia, tunaomba account number ili tufanye utaratibu wa kuweza kudeposit hii pesa, alafu then Mchungaji Elmina atafanya utaratibu wa kuweza kuileta risiti hapa kanisani, kwa sababu mimi mwanenu ni mtu wa kutembea tembea. Inawezekana hata hivi leo baba ni neema tu, yaani kwa lugha nyingine nasema baba umenipiga ganzi ili niwepo. Nilikuwa na shughuli muhimu sana ya kifamilia jana kijijini, lakini tukasema hapana, ngoja tuimalize hili kwanza. Kwa hiyo namshukuru Mungu wa mbinguni, hiyo ndio ahadi yetu ambayo tutaifanya. Amen. La tatu, Bwana MC,
Naam.
ulisema nifanye nini? Sogea. Ulisema nifanye nini? Okay. Ila sasa majambo. Bwana Yesu asifiwe. Nazindua hizi flashi.
Ndio.
Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kaja TV ni channel bora kabisa, ipo kwa ajili ya kukuletea matukio mbalimbali kama vile habari, matukio ya kijamii, kisiasa, kiuchumi, michezo, mikutano ya Injili, harusi na ibada mubashara. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike ili uendelee kupata taarifa mbalimbali kutoka hapa Kaja TV.